Na kijamii, wadau wa haki za kibinadamu, demokrasia na utawala bora. Wakati tukiazimisha maadhimisho haya, tuendelee kukumbushana kuwa serikali yetu ya awamu ya tano imejitahidi kulinda haki za wananchi wanyonge na maskini, ikiwepo kukomesha manyanyaso nchini. Hii imekuwa chachu kufikia kwenye usawa, kwani vitendo kama maonevu, upindishaji haki, ubambikiaji kesi, uporaji nyumba za urithi, viwanja, uhalifu, kina mama lishe, boda boda na machinga kupigwa kinyume na utu vimepungua kwa kiasi kikubwa. Maeneo mengine vimetokomezwa na serikali ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mtakumbuka vitendo vingi vilivyokuwa vikiwanyima wananchi hasa wanawake haki, ikiwemo kuombwa rushwa kwenye taasisi za ofisi, serikali, hospitalini, mahakamani, polisi. Sasa kuna unafuu mkubwa ambapo kunatupatia wanawake kupata nguvu ya kujituma na kufikia malengo yetu. Wanasiasa wenzangu, wanaharakati, mashirika ya NGOs na haki za binadamu na utawala bora, ifike pahala tuwe wa kweli. Wanawake kufikia kwenye kupata uongozi na usawa ilikuwa ni ndoto, kwani wanawake wengi nchini walikosa uhakika wa kupata tiba wanapokwenda zahanati na hospitali, wanapofika mahakamani kusaka haki, wanapofika vituo vya polisi kubambikiwa kesi, huku baadhi ya ofisi za ardhi wakidhulumu nyumba na viwanja vya wanyonge na masikini. Ndugu viongozi, wakati tukibeba bango la kauli mbiu hii, ni waombe wanawake wote kujikita moja kwa moja katika kusimamia dhana ya maendeleo ya kijamii, kiuchumi, kisayansi na kisiasa, bila wakati mwingine kukiuka hata kujikuta tukivunja baadhi ya kanuni na sheria, ni katika kupigania uwepo wa misingi ya utawala bora. Hata hivyo, tutumie vyema rasilimali zilizopo katika mkoa wetu. Lazima tukumbuke kuwa hali ya hewa Morogoro haifanani na Mwanza au Kigoma. Ndio maana zipo nafaka, matunda ya mimea na kustawi zaidi mkoa mmoja kwenye mikoa mingine hayamo. Ndugu viongozi wenzangu, kabla ya kumaliza hotuba yangu hii, katika kupigania hili la haki na usawa wa wanawake, niwaombe sana sana wanawake wenzangu, tusikate tamaa, tusivunjike moyo wala kurudi nyuma. Tuendelee kushikamana, tushikane mikono, kupeana moyo na kupiganiana ili tuweze kusonga mbele zaidi.